Mtazamaji wa Simamia TV, karibu kwenye kipindi cha mjadala. Mimi ni Mwafrika, nipo na Uncle G. Tunahakikisha tunakupa kile kilicho bora ambacho tunaweza kusema unakipata hapa hapa ndani ya Simamia TV pekee, kwa sababu Simamia TV 2023 tunasema Simamia Tamu. Naamini imeeleweka hivyo, na ofisi zetu haziko mbali kwa wale ambao wanaishi katika mkoa huu wa Kagera, tupo katika wilaya ya Ngara, na wanaoishi Tanzania pia wanatakiwa waelewe hivyo. Tupo hapa Kabanga, kata ya Kabanga, karibu na boda ya Burundi, hapa Burundi na Tanzania, yani tuko mpakani kabisa hapa unatupata. Lakini tuna watu sehemu mbalimbali Dar es Salaam na Morogoro. Kama una issue ya kihabari unaweza kututafuta pia tukawasiliana nao. Bwana Uncle G, leo hapa tuna mada moto moto mezani, lakini sana sana ni kuhusiana na baadhi ya viongozi ambao wamekuwa wakitunisha misuli sehemu ambayo haihitaji kutunisha misuli. Yaani mfano mimi ni kiongozi nimechaguliwa, wananchi ndio wamenipa dhamana. Maana ya kupewa dhamana namaanisha wewe ni kiongozi wetu, sio
Wamekuchagua kwamba unawafaa kuwawakilisha,
kutuwakilisha, lakini haimaanishi mawazo yako peke yako ndio yatafanya kazi.
na haina maana una akili nyingi.
Haimaanishi wewe una akili nyingi ukiwa kiongozi au una nguvu nyingi, hapana. Kuna watu wana nguvu wanakuzidi, kuna watu wana akili wanakuzidi, kuna watu wamesoma wamekuzidi, kuna watu wana pesa wamekuzidi. Lakini sasa kuna baadhi ya viongozi tumewaona na tunawasikia pia hata kwenye wilaya hii ya Ngara pia wapo. Unakuta kwa sababu amechaguliwa amekuwa ni kiongozi fulani, basi anaamini yeye ndo kila kitu, anasahau hata ile hadhi yake ya kwamba yeye ni binadamu. Lakini kuna watu wanajipa mpaka hadhi, yani anajiona yeye ameshatoka kwenye hadhi ya binadamu, sijui tumweke kwenye kundi la malaika au la nani. Kitu kidogo nitakufanya hivi, unipeleke popote, nitakupeleka huku, majigambo mengi. Mimi nataka tuzungumze na hawa watu, labda viongozi kama hawa Uncle G unawazungumziaje? Lakini pia labda pia utakuwa unawapa unawaambia nini?
Kiongozi ni kiranja, kazi yake ni kuonesha njia au kuwakilisha wengine. Yaani ni kwamba yeye anatumwa au anaagizwa na watu kwamba fanya hiki na hiki.
Nimekipenda hiko cha kutumwa, anatumwa.
Na ukija kuangalia hususan viongozi hawa wa kuchaguliwa na wananchi, inamaanisha kwamba mpaka viongozi, mpaka wananchi wanampigia kura, wanamwamini kwamba anaweza kuwawakilisha kwa kile watakachomtuma kwenda kukifanya. Kwa hiyo haya ya kusema kwamba mimi nina mamlaka naweza nikakufanya chochote, mimi nadhani hawa ni viongozi ambao hawana maadili ya uongozi na hawajapita katika shule ya uongozi, wapikwe wakapikika.
Au tuseme ni ushamba pia wa uongozi.
Ushamba pia unasababisha, kwa sababu kuna baadhi ya maeneo ambapo pengine labda teknolojia au elimu zimechelewa kufika. Kwa hiyo kuna watu ambao wao wanajichukulia kama vile ni bora kuliko wengine.
La, baba
Lakini huwa anasema mtu yote ambaye anajiona bora kuliko binadamu wengine, akili yake ina matatizo.
Nataka tufafanue kidogo neno ushamba ili mtu aelewe ushamba ni nini.
Ushamba ni kukosa maarifa au uelewa juu ya jambo fulani,
Au ndio mara yako ya kwanza iko kitu lakini unakibeba kama kilivyo, kama unakijua sana.
na ndio maana nikasema ni kwamba unakifanya lakini ukijui unachokifanya. Huo ndio ushamba.
Unakifanya ila ukijui unachokifanya.
Huo ndio ushamba. Yaani ni kwamba kwenye ushamba kuna wakati mtu anashindwa kufanya au anasema ngoja nijaribu, au anafanya kwa sababu hajui.
Tuendelee. Anafanya anavyojua yeye.
Huo ndio ushamba. Kwa hiyo tunaporudi kwenye pointi yetu ya msingi kwamba mtu kama ni kiongozi, iwe ni wa kuteuliwa, sijui wanasema kuteuliwa, kuchaguliwa.
Ama kuchaguliwa.
Kuna wengine wanapendekezwa, tumpendekeze fulani. Kiongozi ni kiongozi, na kiongozi yoyote, tuseme mtu amezaliwa kuwa kiongozi, sio, umenielewa? Yaani mtu amezaliwa kuwa kiongozi, lakini tunatofautiana uongozi wetu. Kuna mahala ambapo naweza nikaongoza mimi Mwafrika, ila wewe huwezi kuongoza.
Sure.
Haimaanishi wewe sio kiongozi. Kuna mahali unaweza kuongoza wewe, mimi siwezi kuongoza. Na ndio maana Kuna kiongozi wa kuongoza watu wengi, kuna kiongozi wa kuongoza watu wachache. Ukikosa kuwa kiongozi wa watu wengi, ukakosa kuwa kiongozi wa watu wachache, utakuwa kiongozi wa familia yako. Ukikosa kuwa kiongozi wa familia yako, basi utakuwa kiongozi wa maisha yako. Sasa ukishindwa kuwa kiongozi hata wa maisha yako, basi hufai kuwa kiongozi.
Utakuwa hauko sawa kabisa.
Maanake hauko sawa. Yaani kuna kitu cha ubinadamu umekikosa ndani yako. Kwa hiyo kiongozi yoyote lazima kwanza awe ana uwezo wa kuyaongoza maisha yake yeye kwanza. Halafu pia awe na uwezo wa kuongoza watu wachache, na ndipo awe na uwezo pia wa kuongoza watu wengi. Kwa mtu hawezi kuongoza watu wengi wakati yeye mwenyewe pia hawezi kujiongoza.
Lakini huwa anapata nafasi hawa.
Sasa changamoto iliyopo sasa, nikizungumzia upande wa viongozi, tuna viongozi wa kisiasa, tuna kuna viongozi wa kiimani. Kuna migogoro mingi ambayo inatokea kutoka kwa hao viongozi, lakini kuna sababu inayosababisha hao viongozi kujiona hivyo. Mfano, kiongozi kujiona ni bora kuliko anaowaongoza,
Hilo tatizo.
hilo ni tatizo. Maana yake ni kwamba huyu mtu inawezekana njia zake alizozipitia kupata ile nafasi hazikuwa sahihi. Mfano, kiongozi wa kuchaguliwa aliyechaguliwa kwa njia sahihi atajitambua kama yeye ni mtumwa, ni mwakilishi, lazima wawakilishe wale waliomtuma. Lakini kama alipita kwa rushwa, hawezi kuwawakilisha. Sasa hapa sio makosa ya kiongozi,
Yes, na naamini yeye amekuwa kiongozi kwa sababu ya pesa zake.
kwa sababu ya pesa zake. Kwa makosa sio ya kiongozi, makosa ni waliompa ridhaa ya kuongoza, kwa sababu binadamu yoyote, hakuna binadamu anayefikiria kufanya kitu kwa hasara.
Ya kuongoza.
Yaani kiongozi amekupa rushwa ili umpe nafasi, umpe ridhaa, maana yake ni kwamba yeye anaamini ni wa thamani, na ndio maana ulipokea ile pesa yake. Na ndio maana tukienda dukani ili kitu kinunue ni cha thamani kwako. Huwezi ukanunua kitu ambacho hakina manufaa kwako au hakina thamani. Kwa huyu mtu kwanza akiingia kwenye nafasi atataka arudishe pesa zake alizokuhonga badala ya kukuwakilisha. Na ndio maana wakati mwingine anaweza kafokea wananchi, unifanye chochote, naweza nikakufunga au anakufunga kabisa. Kwa nini? Ni kwamba kwanza na machungu na alichokupa, na inawezekana akijarudi na anapigana kufanya hivyo ili akirudisha. Hivyo hivyo kwa viongozi wa kiimani. Unakuta mtu aliingia kwenye uongozi wa kiimani kwa njia za ujanja ujanja, hana ile spirit ya uongozi, yuko pale kimaslahi. Hawa wapo kwa ajili ya kuvuruga. Kwa unakuta taasisi nyingi zina migogoro, ukija ofisi nyingi zina migogoro, viongozi wengi wana shida, wana changamoto, wanasumbua sumbua wananchi kwa sababu hawakuwa na vigezo vya kukalia zile nafasi. Kwa kama ni kiongozi ambaye mlimpitisha kwa akili zenu timamu, kwa kula zenu, akafanya hivyo, mimi siwezi nikamlaumu kiongozi, ana haki ya kufanya hivyo kwa sababu alipita katika njia ambazo sio sahihi. Ila kama alipita kwenye njia zilizo sahihi na akafanya hivyo, kuna walakini sasa. Lakini siamini kama kuna kiongozi anayepita kihalali na kaenda akafanya utumwa.
Nini kifanyike? Maana tunakaribia uchaguzi kuanzia serikali za mitaa na vijiji na vitongoji, lakini pia uchaguzi mkuu sio mbali, si mwaka tushaukata nusu mwaka huu, mwezi wa 7 unaenda wa 8 sasa.
Tunakaribia uchaguzi, ni kweli, mwakani sio mbali. Mwakani, yes, nusu mwaka tushaikata, kwa hiyo miezi kadhaa mbele hapa.
Mwananchi unamwambia nini?
Mwananchi namwambia kitu kimoja kwamba kuwa makini sana katika kumpitisha mtu ambaye anaenda kuongoza maisha yako au anaenda kuwa kiranja wa maisha yako, kwa sababu utakapokosea ukamweka mtu ambaye sio sahihi, maana yake umeharibu maisha yako. Na kwa kiongozi mshamba, mimi nimuite mshamba, ambaye nadhani yeye ni bora kuliko anaowaongoza, naweza nikasema hana akili timamu au ana tatizo anayesema la afya ya akili, inabidi achunguzwe akili yake. Kwa mwananchi au Mtanzania, Kitu cha muhimu cha kuangalia ni kiranja unayemuweka mbele yako, ni kweli atakusaidia mambo yako kama mlivyokubaliana, kwa sababu kama hawa kuchaguliwa ni kwamba kabla ya kumpa ridhaa kuna vingi atasema atafanya kwa ajili yako. Kwa mwananchi ndo mwenye nguvu ya kuhakikisha anamweka kiongozi ambaye anamfaa. Lakini kama wananchi wataendelea kupokea rushwa, basi watavuna wanachokipanda. Hauwezi kuvuna ulipopanda, ila unavuna ulichokipanda. Kwa sababu kama kupanda unapanda kwenye ardhi, lakini kuvuna utavuna hewani.
Sawa. Sawa, mtazamaji wa Simamia TV, Uncle G anamaliza hivyo, lakini vile vile nikwambie tu kwamba tunapochagua viongozi wetu tuwe makini. Unajua, usimwangalie ana sura nzuri, ana tabasamu kubwa. Wengine kwenye mapicha yao wanayoyapiga kipindi cha uchaguzi unakuta katabasamu sana, meno nje meupe, naona huyu ndo mwenyewe au mtu amekushauri. Hapana, kiongozi mzuri ni yule ambaye anaweza kuongoza hata familia yake vizuri, unaona ndugu zake vizuri. Kama kuna taasisi kabla hajaingia kwenye uongozi, kuna taasisi fulani anaiongoza, unaona pia mambo yako vizuri, hata mwenyewe unamwona amenawiri, unamwona kabisa yuko vizuri. So huyo ndo kiongozi mzuri, sio kiongozi ambaye anakuja mmempa wadhifa au mmempa nafasi ya kwenda kuwasemea ama kuwatetea ama kuwawakilisha, yani anakuwa ni kwa niaba yenu. Unajua kiongozi mara zote mimi nasema kiongozi ni mfanyakazi ambapo mabosi wake ni wale ambao anawaongoza. Yaani nyinyi ndio mabosi, huyo ni mfanyakazi wenu ambaye mmemtuma, ni mtumwa wenu ambaye mmemtuma kwamba bwana, kwa niaba yetu tunataka 1 2 3. Yaani isiwe vice versa kwamba yeye ndo anawaambia mimi nataka 1 2 3.
Na mkiamua kumkataa inawezekana.
Inawezekana yeye ndo anatakiwa awasikilize, msikilizane, sio yeye anatakiwa anakuja na kitu chake. Na ndio maana kuna sehemu watu wanasema ili mambo yaendelee watu lazima wakae chini, mwisho wa siku waelewane.
Na hilo umenikumbusha Mwafrika, japokuwa tushamaliza kipindi nilisema kuna udhaifu nauona kwenye bunge la Tanzania.
Unaweza kuzungumza.
Kuna wabunge hawakai jimboni, na hata wakija wakienda kwenye majimbo yao hawakai na watu kujua matatizo yao. Sasa huwa najiuliza, kama wewe ni mbunge mwakilishi wa wananchi, unaenda bungeni, unawakilisha kitu gani au utaongea nini na wakati hujaongea na wale ambao wamekutuma?
Na ndio maana wengi unakuta pale bungeni, hatuongei vibaya, unakuta ni wale wa
Yaani umetumwa na nani? Wazee wa kupiga meza.
umuone akazungumza, akizungumza kwa mwaka mara moja au mara mbili, lakini kila siku tutaendelea kuwasikia kina Msukuma, kina Kishimba, na wengine tutaendelea kuwasikia hao hao. Mtazamaji wa Simamia TV, mimi ni Mwafrika, nilikuwa na Uncle G, lakini mwisho wa siku mada naamini imepenya na umepata kuisikia vizuri. Weka maoni yako hapo, tuambie vipi unawazungumziaje hao viongozi. Maoni yako ni muhimu sana. Ukitazama video lazima itapendeza zaidi kama ukaweka maoni yako. Unazungumziaje viongozi wa namna hii ambao anajitunisha misuli, atakwambia mimi unanijua mimi nani? Ushampa kula hapo. Akija kwako mapema kabla hajapata uongozi anakuja mzuri kabisa, jamaa fulani anacheka, yani fresh, ila akishapata anakuwa bouncer, anakutunisha misuli, anaweza akakuweka ndani, akakufanya chochote, akakugaragaza. Mambo gani haya? Mimi ni Mwafrika, nilikuwa na Uncle G, kipindi ni Mjadala. Endelea kufuatilia Simamia TV kwa vipindi mbalimbali.